Kila siku tunakutana na video zinazotuchekesha kwenye mitandao ya kijamii. Tunacheka, tunashare na kuendelea na maisha yetu. Lakini nyuma ya dakika chache za burudani, kuna mtu anayechukua hatari kubwa kuliko tunavyofikiria. Mtu ambaye amekubali kutukanwa, kudhalilishwa, kukimbizwa na wakati mwingine hata kupigwa kipigo cha mbwa koko. Leo nakuletea simulizi ya mmoja ya watengeneza maudhui wanaojulikana kwa jina la Prank. Yeye anajifanya ni kichaa mtaani. Huyu ni Kawanga Itendo, kichaa wa taifa. Kabla ya kuwa maarufu, kabla ya mamilioni ya views na kabla ya watu kumtambua mtaani, kulikuwa na kijana wa kawaida mwenye ndoto ya kufanikiwa. Kawanga, karibu sana mall ya Palm Village.
Asante sana, nashukuru sana.
Hujapata tabu kwenye kuingia mlangoni?
Changamoto unajua walikuwa wanaona huyu mtu ana namna gani anaingia hapa, lakini nashukuru Mungu tumepita.
Tumepita.
Ndio, ndio.
Moja ya swala ambalo ningeweza kawa najiuliza kwa mara ya kwanza kabisa ni ilikuwaje wewe ukaanza kufanya prank za kujifanya wewe kichaa? Nini kilikufanya uwaze wazo hili?
Okay, prank za kujifanya mimi kuwa kichaa hazikuja tu moja kwa moja, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya kitu kwenye mitandao, lakini nilikuwa sijui ni kitu gani nifanye. Kwa hiyo nilijaribu vitu viwili hapa, alafu mwishoni nikaifanya hii ya ukichaa, ikapokelewa na ndo nikawa naenda nayo ni mpaka leo.
Okay. Na kitu kingine ambacho nilikuwa napenda kufahamu pia, ni kitu gani ambacho kiliwahi kutokea au tukio ambalo liliwahi kupata wakati unarekodi prank barabarani na unafikiri huenda hapo usingeweza kutoka salama?
Changamoto ambayo au tukio ambalo limewahi kunipata mimi ni kupigwa. Yani nilienda kumprank mtu mwingine, alafu kuna mtu tu akaja from nowhere akaanza kunichapa viboko. Kwa hiyo alinipiga sana. Mpaka nikawa natamani kumwambia, lakini kwa sababu nilikuwa napenda, yani akinipiga mimi mwenyewe napenda, yani kwa sababu ninajua ni content ndio nitaipata vizuri, lakini maumivu yalikuwepo na ndio ilikuwa ni changamoto yangu ya kwanza kukutana nayo kwenye hii kazi ya prank.
Ukiachia hiyo, kuna tukio gani ambalo wewe ambalo lilikutokea kama labda ikakugusa kwa aina moja, ukajisikia vibaya sana kutokana na prank zako, au tukio ambalo wewe kabisa ukifikiria tangia umeanza kufanya, maana huu ni mchezo wa hatari?
Ndio.
Huwezi kulisahau mpaka leo?
Matukio ambayo siwezi kuyasahau mimi yapo, hasa ya kupigwa, lakini kuna tukio lingine nilikamatwa kabisa na askari. Nilikamatwa na polisi. Nilikuwa nafanya prank lakini kamera ilikuwa inaonyeshea sehemu ambayo hairuhusiwi. Mimi nikakamatwa nikapelekwa ndani. Nilipopelekwa ndani, bahati nzuri maaskari wa pale walikuwa wananifahamu pia. Wakanihoji maswali mawili matatu, baadaye wakaniachia nikaondoka.
Kwa hiyo ushakaa lock up?
Nimeshakaa lock up.
Ha?
Kabisa kabisa.
Na ilikuwa ni eneo gani?
Ilikuwa ni pale Msimbazi pale. Mimi nilikuwa nafanya tena sio prank, nilikuwa nafanya content ya kuwagawia wahitaji vyakula. Kumbe hairuhusiwi kushoot kwenye mwendo kasi. Alafu ilikuwa karibu pia na kituo cha polisi. Kwa hiyo akanikamata pale, wakanipeleka kule ndani na nikaingizwa kabisa ndani. Nilivyoingizwa ndani katika kuhojiwa hojiwa, kuna mmoja alikuwa ananifahamu, basi mambo yakuwa magumu sana.
Mambo yakuwa magumu.
Mambo yakuwa magumu, nikatoka tu mapema.
Kwa wengi hizi ni video za kawaida za burudani, lakini nyuma ya kila video kuna jambo moja ambalo watu hawalioni: hatari. Kila prank inaanza kwa kutokujua utakutana na nani, nani atafanya hivi. Je, mtu atacheka, atakimbia au atakasirika? Umegusia swala la wewe kufanya misaada kutoa watu. Kitu gani kilikugusa ni kwamba okay, nje ya kutengeneza content sasa nianze kugawa misaada? Ni kwa sababu tu wewe labda kuna muda unajikuta una act watu wanakusaidia au tu basi ni moyo ambao unao tu kutoka before?
Mimi napenda kusaidia watu kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea kwenye mazingira hayo. Mimi nimekuja Dar, nalala nje. Yaani sina sehemu yoyote hakuna sehemu yoyote nimefikia, nilikuwa nalala nje. Kwa hiyo mazingira yale ya wahitaji ni mazingira ambayo mimi pia nimepitia. Kwa hiyo kidogo ambacho nakipata kwenye kazi zangu najaribu kuwagusa pia watu ambao wana uhitaji.
Uhitaji.
Ndio.
Maana nakumbuka katika moja ya prank ambazo nilikutana nayo ulikuwa unakula kwenye masufuria yale, kama mtu alikuwa anauza chakula ukaanza kula ukala ukala ukala.
Dodoma.
Ilikuwa ni Dodoma eh?
Ndio.
Alafu ikafika mtu mmoja kama akakuonea huruma akamwambia mwambieni huyo aje, akakununulia miogo, lakini wakati anatoa hela wewe ukatoa.
Ndio. Ile ilikuwa ni Dodoma.
Ile mtu kuna muda alinama hivi akawa kama anakuambia kitu. Alikwambia nini?
Mimi ndo nilimwambia bwana tuna shoot, kwa sababu alikuwa hataki kuichukua ile hela. Sasa akajiuliza kamera iko wapi? Nikamuonesha kamera ile pale. Sasa alivyojua kwamba kamera inamulika akafurahia na akanikumbatia.
Okay. Akusema lolote?
Alisema tu Mungu akubariki.
Yeye Wewe binafsi ukiangalia uko na akili zako timamu ulijifunza nini pale?
Yaani kitu ambacho alikifurahia. Mimi kila siku najifundisha, yani nafanya vitu, najua mimi simpangi mtu kwenye content. Yani mimi nafanya kitu kitakachotokea ndio hicho hicho. Kwa hiyo yale matukio mengi yanayotokea mimi najifundisha pia vitu vingi sana. Najifundisha pia kwamba ikiwa mimi ni mzima napitia changamoto kama hizi. Sasa je, watu ambao ni serious kweli ni vichaa inakuwaje huko mitaani jinsi wanavyokuwa wanashukuliwa?
Okay. Watu wengi wanaona unawasumbua watu mitaani.
Ndio.
Wewe binafsi unaona ni mstari kati ya burudani na kuwakera unaona ni mstari upi kati ya burudani na kuwakera watu?
Unajua mimi nafanya content hizi za kusumbua watu. Mwanzoni mimi nafanya kama content tu burudani, lakini mwisho wa content huwa nazungumza na yule mtu na nampatia zawadi. Kwa hiyo naona pia inaweza ikawa ni njia pia ya kupata mtu riziki kupitia hiki ninachokifanya. Hata kama ni kidogo namfanyia, kinazungumza naye, nampatia chochote. Kwa hiyo Mungu ana namna ya kukupatia wewe riziki kupitia njia yoyote ambayo haukuitarajia. Ndio.
Je, kuna mtu ushakutana naye akaona huyu ananikera huyu?
Ni wote. Yaani wote ninaowafanyia content ni kwamba ninawakera. Kwa hiyo wao wana namna ya kunishukulia mimi kwa kunipiga, kwa kunifukuza au kwa kunikimbiza au kwa kuzungumza na mimi maneno mazuri.
Ni mtu gani aliyekushangaza zaidi kwa namna ulivyo react kwenye prank zako, labda aliyekusaidia badala ya kukupiga? Ni yupi alikushangaza zaidi wewe?
Aliyonishangaza kwenye kunifanyia wema
kwenye jambo lolote ile ukasema ah, hii mbona sikutegemea, au hii mbona reaction imekuja tofauti na nilivyowaza?
Ni ile ya Dodoma. Mimi nilienda kumfanyia content, kumfanyia prank yule muokota makopo. Alafu akachukua waya. Sawa eh? Na ule waya nadhani Mungu tu alikuwa anajua nia yangu njema. Sawa eh? Ndio maana haukunifikia, lakini sikuona na ulikuwa ni hatari sana kwangu, ungenipata.
Anataka kukuchapa.
Yeye yani alichukua waya na ilikuwa ni hatari kwa watu ambao wameiona hiyo content wanajua kwamba ilikuwa ni hatari. Ule waya ungenipata basi madhara yangetokea makubwa. Ila Mungu anafahamu kwamba mimi nia yangu ni njema, ndio maana ananiepusha na vitu vingi sana.
Kuna ule wimbo wa Marioo anasema kazini chizi, nyumbani baba.
Ndio.
Familia yako ilipokeaje ulipoanza kufanya content za aina hii? Walikuwa wanaunga mkono au walikuwa wanapinga?
Watu wengi wanajua kwamba nilizungumza mwanzo kwamba dada yangu wa baba mmoja mama mmoja na mdogo wangu waliniblock kabisa kabisa, waliniblock kwa walikuwa wanasema ninaidhalilisha familia kwa hiki ninachokifanya. Lakini kwa masikitiko makubwa hadi hivi tunavyozungumza dada yangu bado hataki kuzungumza na mimi. Ndio.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Mama yeye mwanzoni alikuwa anashawishiwa shawishiwa kwa sababu hana simu, anaonyeshwa na anaambiwa, lakini sasa hivi naona amebariki kwa sababu nikipata naye namkumbuka kwa wingi.
Lakini hao wengine bado hawajaelewa mpaka sasa.
Dada yangu Dakulu mpaka leo hajaelewa na hataki kukubali kwa hiki ninachokifanya.
Unahisi ni nini? Labda yeye ni kitu gani kinasababisha asielewe, kwa sababu mpaka ameshaona kuna vitu unapata.
Unajua dadangu mimi ananipenda na hataki kukifanya hiki ninachokifanya kwa sababu anaona kwanza ni kujidhalilisha, pia ni kupoteza muda. Yeye anatamani nifanye ile kazi ambayo nilikuwa naifanya ya bodaboda, kwamba najua ukifanya kazi ya bodaboda leo una uwezo wa kupata 10,000, kesho 20,000, yani unakuwa una hatua fulani za kupata hela. Kwa hiyo hataki kukifanya hiki kwa sababu anaona kwanza ni kujidhalilisha, pia ni kupoteza muda.
Nisifanye vitu vya muhimu ambavyo vinaweza vikaniletea kipato.
Kadri ninavyoendelea kuzungumza na Kawanga, jambo moja linaanza kunijia na kuniweka kuwa wazi. Nyuma ya karakta anayewaona watu mitaani kuna maisha halisi, kuna familia, kuna ndoto na kuna changamoto ambazo kamera huwa haiwezi kuzionyesha. Lakini pamoja na uzoefu wote alioupata, bado kuna matukio ambayo hayakuwahi kufika kwa watazamaji. Kuna prank yoyote ambayo ushai kuifanya, ukairekodi ukaimaliza, lakini ukaona hii sina sababu ya kuiweka mtandaoni tu kwa sababu labda mambo yaliharibika?
Ni nyingi, ni nyingi.
Na utuambie zilikuwa, niambie moja ilikuwaje?
Moja niliifanya ilikuwa ni Manzese pale. Nilifanya prank lakini yule mtu alinipiga sana. Yaani alinipiga vibaya sana. Na mimi nikaiacha kuipost hiyo prank kwa sababu ya familia. Wangeona kwa lile tukio lililotokea basi lingewashtua sana. Lakini pia mashabiki ambao wananifuatilia, niliona kwamba huenda comment zitakuwa ni nyingi za kuwakatisha tamaa, basi acha acha acha. Kwa hiyo ile ni moja ambayo sikutaka kuiposti na mpaka leo sijaiposti. Hizi ambazo mnaona kabisa ninaziposti na ninapigwa, basi mjue hizo ni nyepesi sana. Kuna nyingi ngumu ambazo sijaziposti mpaka leo.
Okay. Labda kwa miaka yote ambayo wewe umekuwa unafanya hizi content, ni somo gani kubwa umejifunza kuhusu tabia za watu ukiwakaribia kama kichaa?
Mimi naona wanapitia changamoto kubwa sana hawa ambao wana matatizo ya akili. Lakini pamoja na kupitia hizo changamoto ambazo zipo, kuna wema pia. Yaani watu wako wema wengi sana, lakini pia kuna wabaya. Yaani ugusi chochote kutoka kwake, sio chakula, sio hela, au sio maneno mazuri. Naam.
No.
Ndio.
Okay. Na tukiacha kwenye upande wa pesa, umaarufu wa mtandaoni, hatari unazopitia, unaona kazi hii ina thamani ya kuendelea nayo kwa muda mrefu?
Ndio.
Kwa nini?
Mimi naipenda. Fanya content napenda. Sasa hivi watu wengi dawa wananifahamu. Inakuwa
Nimeona hata mtu amepita hapa amesema huyu jamaa anafanya content tamu.
Inakuwa ni ngumu sana, lakini ndio maana nimeanzisha tour ya mikoani. Hapa nazungumza na wewe kesho na safari pia ya kwenda mikoani. Nimefanya Arusha, nimefanya Dodoma, nimerudi tena Dar kupoa kidogo, lakini kesho naanza tena safari za kwenda mikoani ili tuangalie mikoani tabia zao pia zipoje, wanawashukuliaje watu wa namna hii. Au unajua nafanya content za prank, lakini pia nagusia kwenye vitu vingi kuwapima watu wanawashukuliaje watu wa aina kama hii ambayo ninayo mimi. Kwa hiyo nitafanya tour ya mikoani kuanzia kesho.
Na hili swala la kuwasaidia watu ambao umeona ukiwa umekuwa unalifanya, Zile misaada ni unatoa mwenyewe au kuna watu wamekuwa wakikusupport?
Ndio. Kuna kitu mimi nimekiita Gawana na Kawanga. Mimi kikubwa ambacho nakitegemea sasa hivi ni matangazo. Kwa hiyo nikipata ile ya matangazo huwa ninagawana na wengine. Lakini pia kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Mfano nimegawa wheelchair. Zile wheelchair ni pesa ambazo zinatoka kwa watu ambao wananisupport mitandaoni. Wanaambia Kawanga bwana, ukiwa kuna mtu anahitaji wheelchair basi usiache kuniambia. Lakini mwingine tunafanya content, mtu amependa moyo wa yule mtu, ananiambia Kawanga na 50,000 naomba umpelekee tena yule ambaye alikufanyia wema. Kwa hiyo watu wananisupport kwa namna moja ama nyingine, lakini mimi mwenyewe pia nikipata hela za matangazo huwa nagawana na wahitaji.
Plani ni ipi ya kuendelea kufanya content? Zitabaki ni hizi hizi au kuna plani nyingine unayo?
Nitazifanya hizi, lakini pia kuna vitu vikubwa tofauti na hiki ambacho ninacho sasa hivi nitakuja nacho soon. Yani hii ndo ambayo imenitambulisha. Nitaendelea kuifanya kwa ubora, lakini kuna kitu kikubwa ambacho nitakuja nacho. Mimi nadhani mashabiki zangu wananipenda, wananielewa na wanaona jitihada zangu na mapambano yangu. Kwa hiyo nikikileta pia kitu kingine nadhani watakipokea.
Kama leo ungekutana na mtu anayesema prank zako wewe ni kero na si burudani, wewe ungemjibu nini?
Ndio, Anasema
Angesema wewe prank zako bana, Kawanga hizi ni kero hizi, hautuburudishi kwa sababu unasumbua watu na si burudani.
Unajua mimi nawaangalia na mashabiki zangu. Uzuri ni kwamba mimi nimetoka, yani kuna watu wananifuatilia kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa sita, na mimi content nimeanza mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa sita. Kwa hiyo mimi naona pale comment za mashabiki zangu jinsi wanavyo comment, lakini ni chache ambazo zinatoka hizo za negative, ila mashabiki zangu wanapenda kitu ninachokifanya, wananisupport, wananiombea niwe salama kila siku, na mimi nakifanya. Naam, nakifanya, lakini pia sio ni kero, lakini kwa sasa hivi ni kero, alafu baadaye unakuja unapata chochote, unaona Sasa ilikuwa ni kero, lakini nimepata 30,000, nimepata 50,000. Ni sawa tu, kwa sababu riziki nayo kuipata lazima upitie changamoto.
Mimi nikushukuru sana Kawanga kwa good time yako ambayo umetupa.
Na mimi nashukuru sana.
Lakini mtu akitaka kufikia, tunajua kuna watu wanataka matangazo na wewe labda kwa sababu wanakuona leo, labda wanakupataje Instagram, na pia hata kama una namba ya simu sio mbaya kwako.
Ndio. Okay, mimi natumia mitandao ya, mimi natumia Instagram, Facebook na TikTok. Na huko kote jina ni moja tu, Kawanga 18M. Ukiandika Kawanga 18M ukini DM utanipata mimi mwenyewe. Lakini namba zangu za simu ni 0786977364. Kupitia namba hizo unanipata mimi moja kwa moja.
Naam.
Naam.
Asante sana pa.
Nashukuru sana bro.
Baada ya maelfu ya views, baada ya mamia ya video, baada ya vicheko, lawama, pongezi na changamoto, kuna jambo moja ambalo halijabadilika: uthubutu wake wa kuendelea. Wakati wengine wanaona mtu anayejifanya kichaa, wengine wanaona mchekeshaji na wengine wanaona msumbufu. Lakini nyuma ya mitazamo yote hiyo kuna kijana ambaye ameamua kufuata njia yake mwenyewe, njia yenye hatari, njia yenye changamoto, lakini pia njia iliyompa nafasi ya kufikia ndoto zake. Huyu ndiye Kawanga Itendo, na hii ndiyo simulizi yake.